Hii ilikuja kipindi hiki ama ilikuja wakati pia wa furaha kama ulivyosema mara ya kwanza?
Jamaa wamenicheki kama mwezi nyuma.
Ah, okay.
Lakini kabla ya kunicheki kwanza alikuwa akiniangalia, yani kwamba nafanya nini, yani mara nyingi nafanyaga ni matangazo tu, kwamba na mtu ananiita kwenye duka lake nafanya tangazo nampostia basi. Lakini hao walikuwa wanaangalia ni mtu aina gani, kwamba wameangalia vigezo vingi, yani hawakukurupuka tu kwamba tukamfuate Isha, yani kwamba kitu fulani fulani. Kwa hiyo walinitafuta kama mwezi nyuma.
Ah, okay.
Yeah. Na ni kipindi ambacho wamenitafuta, of course nilikuwa tayari nishakuwa sina furaha.
Okay, sawa. Ah.
Yeah, kwa hiyo hii yenyewe ilikuja kama kuwa kuniletea faraja kwenye maisha yangu
Ah, okay. Ah, umesema siku hiyo utatambulisha nyimbo yako hiyo mpya inaitwa Kaniganda.
mpya. Kaniganda. Yeah.
Ah, sawa. Ni nani?
Kaniganda yoyote tu, hata wewe unaweza kama umegandwa.
Ah,
Na ndio maana nikasema ni nyimbo ambayo inazungumzia mapenzi. Yaani sio nyimbo ambayo inamzungumzia baba wala na mdogo wake, hapana. Yaani hii ni nyimbo ya Miss and Mrs, mtu na mchumba wake, mtu na mke wake, mtu na mwenzi wake, mtu na habibi wake. Ni nyimbo ambayo unaweza kusikiza ukiwa na mtu yoyote. Yaani sio kwa maana ya kusema Kaniganda basi unaweza yani mimi
lakini umesema umeandika wakati una furaha, sio?
yeah.
Ah, okay. Au ulikuwa umegandwa.
Ndio.
Ulikuwa umegandwa, okay. Kitu gani kilitokea?
Baada ya kuganduliwa
Eh,
basi tu imetokea tu kwamba mimi na aliyekuwa mtu wangu ambaye, kwa sababu ukiangalia kwenye historia yangu kwa hata kwenye Instagram ni mtu ambaye nimekuwa nikificha sana mahusiano. Lakini siku moja nilikaa na mwenzangu nikamwambia nataka kukuintroduce, uko tayari? Akasema haya. Hauna makando kando? No, sina. Nikamwambia sawa. Tukawekeana mipaka kwamba tukifanya hichi tutafanya hichi, itakuwa hivi, itakuwa vile. Kwa hiyo amekiuka yale ambayo tulikuwa tumeambizana tukiwa wawili. Na ndio maana nimekuwa mkali, nimekuwa sitaki mtu anipe ushauri kwa sababu mimi mwenyewe nishavurugwa. Yaani ukinipa ushauri unazidi kunichanganya yani. Yaani bora tu niache mwenyewe taasisi yangu kichwani nijue naamua nini. Kwa hiyo nilipoamua kumwacha, nilimwacha kwa sababu anazijua yeye. Hata sasa hivi nikimuuliza hapa hawezi kusema Isha kaniacha kwa sababu gani. Atasema tu kwamba nimekuta message. Message ni kitu cha kawaida. In a simple way mtu anaweza kaona kwamba message ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie message ni kitu ambacho ndicho kinachokuza mahusiano. Sababu kama mtu huna haja naye, leo anatuma message kwenye simu yako, si unafuta tu, mambo mengine yanaendelea. Unapoziacha na maana unataka ukivurugwa na mtu mwingine uingie kwenye message usome ili mambo yaweze kuwa sawa. Hivyo.
Na bado wamekuganda mpaka sasa.
Of course kaniganda, lakini mimi sitaki.
Hautaki kwa sababu gani?
Sitaki kwa nini nataka kuangalia maisha mengine mbele.
Ah, lakini tumeona kuna baadhi ya moments nini anakuja na kuomba msamaha hata kama hataki, na amesema kama hataki kuendelea maybe mnaweza mkawa marafiki wa kawaida.
Bado atakuja sana, lakini mimi siwezi kukubali tena. Of course mimi katika exes wangu wote huwaga sina issue kwamba nikiachana na mtu basi tuwe na ugomvi. Hatuko hivyo. Kwa hata yeye ataendelea kuwa mshikaji wangu kama mshikaji, kama alivyokuwa mtu mwingine. Lakini ile sasa kukaa kuniganda as kuniganda kama nyimbo nilivyotoa, hiyo ataisikia kwenye bomba.
Watu wanaweza kuhisi labda pengine umemwandikia yeye ile nyimbo.
Of course niliandika wakati niko naye.
Ah,
Na hata wakati naenda studio alikuwa anaona hizo moment zote, ana support. Na mara ya kwanza nimerudi nikamwambia nimekutengenezea nyimbo, sikiliza zawadi yako. Kabla hata sijatoa demo, nitaka tu nisikie kwa sababu ana sikio la muziki. Akaipenda na akafurahia na yani alifurahia sana, lakini mimi wakati natengeneza ile nyimbo tayari nilikuwa nimeshaanza kuwa na makando kando, lakini sikutaka tu kumuonyesha kwamba nilikuwa naendelea kumchunguza ili niweze kuona naweza kufanya kitu gani mbele zaidi.
hauhitaji tena kuingia kwenye mahusiano.
No, siwezi kusema sihitaji. Mimi ni mwanadamu, nakula na shiba. Siwezi kusema sihitaji, lakini kwenye muziki
Hivi uko unamzidi miaka mingapi wewe? Ah, miaka umri ni
exactly kadi la kliniki analo mama yake, lakini nadhani nimemzidi miaka kama 3 au 4. Yeah.
Lakini jana umetangaza tena dawa. Jana umetangaza tena vijana waje.
Waje. Tena waje, na wakitaka kuja vizuri waje tarehe 24 pale Mwenge, ndio itakuwa vizuri. Ukweli ni kwamba ukinipigia simu ya ofisi huwezi kunipata. It's better ukaja tukaonana face to face, eh?
vigezo labda ambavyo vigezo ambavyo unavihitaji wewe awe na hela.
Awe na hela.
Ah, okay. Kwa hiyo akiwa na hela apite hivi.
Yaani akiwa hana au yani sitaki kuvurugwa tena kwa sababu hapa tayari bosi ushambua, bosi kavurugwa. Yaani nimeshavurugwa. Kwa hiyo the only thing I need money.
Kidogo mambo yakabadilika tena mwaka huu huu Tena Isha Mashauzi tena mambo yanabadilika kwenye mambo ya mahusiano. Kuna kitu kimwapitia labda au mnaambizana?
Inatokea tu sababu vijana mara nyingi huwaga wanajisahau. Yaani mtu anapopendwa anapitiliza, yani akipewa lift anapiga naoni kama gari kanunua yeye.
Ah, hivi kumbe ulikuwa nje.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu pia na kulingana na wimbo wako ambao uta introduce hiyo siku na tukihesabu na ile misamaha iliyopita katikati hapa, wewe unahisi upo kwenye kundi gani labda vijana au vijana?
Mimi nipo kwenye kundi la mtu ambaye hataki kusamehe. Kwa sababu when I love someone, I love for real. Huwaga sina makandokando. Hata ukiingia kwenye Instagram page yangu ni pekee ndo nimeweza kumtambulisha. Mimi nina miaka 17 kwenye muziki. Kwa nini miaka yote sikufanya? Kwa sababu nilikuwa sitaki kuwachanganya mashabiki. Kiukweli nimeona madhara yake. Yaani kabisa nimeyaona madhara yake, na ndio maana nasema I will never, never ever. Yaani mtu labda aje siku yangu naolewa ndo ampige picha bwana harusi na bi harusi aposti yeye, lakini sio mimi. Yaani furaha yangu sitoiweka tena wazi.
Sawa.
Yeah.
Hiyo siku labda utumie mbinu pengine ya kununua mazulia kadhaa ya kupamba nyumba yako yeye.
Yeye sasa.
Yaani amue yeye anunue mazulia fulani hivi kama njia ya msamaha.
Au kama zawadi.
Mkaribishe mbele ya waandishi wa habari.
Unatamani iwe hivyo? Ni kitu hakiwezi kutokea. Wakati nampenda nilikuwa nampenda sana sana, na nilikuwa nina ignore watu wengi sana kwa ajili yake, lakini nimekuja kuona kwamba niliforce kujificha kule, kumbe chaka langu bado halijapatikana. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Nashukuru sana.
Na asante.
Sawa, swali la mwisho kwa Malkia wa taarabu naweza nikasema umekuwa umesifika sana kwamba unapika vizuri na baadhi ya watu wamepokea komenti zao kwamba ni kweli unajua kupika.
Ndio.
Sasa swali langu lilikuwa nataka kufahamu kwamba ni chakula gani ambacho Isha Mashauzi hajui kukipika. Najua kwamba unaweza kana ukawa ni mtaalamu wa kupika, lakini kuna chakula ambacho wewe yani tunaweza kusema kwamba ni mwanafunzi.
Labda mawe. Kama yanaliwa labda mawe, lakini najua kupika kila kitu. Mawe na nguruwe. Kwa sababu mimi Muislamu, Waislamu haturuhusiwi kula nguruwe kwa sababu nitashindwa kuonja. Ndio hivyo sijui kupika. Lakini vilivyobaki vyote najua. Najua kupika keki, najua kupika mikate, ukianzia kwenye ngano, ukija kwenye viazi, ukija kwenye miogo, yaani kila kitu najua kupika. Kila kitu.
Sawa. Kwa upande mwingine, Isha Mashauzi tumekuona katika performance ukipenda sana kurap. Labda tutegemee kwamba kuna siku ambayo Isha Mashauzi labda tutapata comeback ya yeye na Rich Mavoko, maana ile chemistry yenu ilikuwa inaonekana iko vizuri sana, na ikumbuke kwamba Rich Mavoko sasa hivi anadai kwamba amerudi tena kwenye game. Sasa tutegemee kwamba comeback ya Isha Mashauzi na Rich Mavoko.
Rich ni mdogo wangu na tulikutanishwa zaidi na Fid Q. Naweza kusema inaweza kutokea kwa sababu mimi naweza kufanya mziki wote. Naimba kila aina ya mziki. As long as umeweka hapo beat, mimi nitakwenda nayo yoyote ile. Kwa hiyo napenda kuchana na most of time napenda kusikiliza muziki ya Bongo Flava au muziki ya nje. Hii ni kwa sababu napenda kupata kitu kipya zaidi kichwani kwangu, sio kila siku nisikize kile kile kitu ambacho nakisikia. Kwa hiyo inawezekana akikumbuka kama kuna dada yake anataka kufanya naye jambo, basi hamna shida, fine.
Vitumbua vyako unauza bei gani?
1000 kimoja.
1000.
Kitumbua kina mayai, kitumbua kina iliki, kina nazi. Hii hatari sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.